Ambavyo hamasa imetanda katika ukumbi huu, na haraka haraka tuwatambulishe wataalamu wetu kwenye jopo la wataalamu hapa. Kwenye upande wangu wa kushoto hapa ni Bwana Hussein Khalid. Huyu ni mwanasheria wa haki za binadamu na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Vocal Africa ambaye sauti yake inapigania sana mambo ya ukiukwaji wa haki za binadamu na amezungumzia sana kuhusu mambo kama mauaji ya kiholela na mambo kama hayo, na sauti yake sio mpya sana hapa Kenya, hata Afrika Mashariki yanasikika. Kando yake ni Bwana Jonathan Wepukhulu. Huyu ni afisa mwandamizi katika serikali ya kaunti ya Mombasa anayehusika na masuala ya vijana, jinsia na michezo.
Naam, upande wangu karibu na mimi kabisa Bruce ameketi Najma Ahmed ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya na vilevile ni mtetezi wa vijana, mwakilishi wa vijana pamoja na wanawake. Na muda mfupi ujao atakuwa akiungana nasi Ruby Kache ambaye ni mtayarishi wa maudhui na vilevile ni mshawishi wa kidijitali kutoka hapa Pwani. Wote kwa pamoja watakuwa wakitusaidia katika kudadavua na kuchanganua maswala mazima, tupate kujua iwapo kweli mazungumzo yanaweza kutumika badala ya vurugu na kufanikisha mambo ambayo vijana wanapigania, au sio Bruce?
Bila shaka, na tuwapigie makofi tafadhali kuwakaribisha. Asante. Asante, asanteni sana. Sasa nadhani mahali pazuri pa kuanzia, Bwana Khalid, nianze nawe. Tunafahamu kwamba maandamano wakati mwingine yanavuta sana hisia za watu wengi na wakati pengine vijana wanapoingia mitaani kwa lengo la kuandamana kwa amani, hizo hisia zinabadilika wakati mwingine kuwa hasira na hata kujikuta kwamba yanakuwa ni ya vurugu, uporaji, umwagaji damu na mambo kama hayo. Swali ni kwa nini lazima maandamano yageuke ambayo ni lengo la amani, lakini yanageuka kuwa kama vurugu?
Naam, asante sana. Kwanza niweze kushukuru wale waandalizi wote wa kikao hiki kwa kuweza kuweka mdahalo kama huu, kwa sababu ni mdahalo muhimu sana, hasa tukiwa tunakaribia zile chaguzi ambazo zitafanyika mwaka ujao, na tunajua kwamba vijana ndio watakuwa katika usukani. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuzungumza na vijana ili tuweze kuyaelewa mambo yalivyo katika nchi yetu hiyo. Umeuliza swali zuri sana, ni kwa nini maandamano yakifanyika kisha yanabadilika na kunakuwa na vurugu. Na tujue kwamba katiba katika sura ya 4 ambayo inazungumzia masala ya haki za kibinadamu, kipengele cha 37 kinampa kila Mkenya akiwa peke yake ama akiwa na wenzake uhuru na haki ya kuandaa na kushiriki katika maandamano. Kwa hivyo maandamano ni haki ya kikatiba ambayo kila mmoja wetu yuko nayo. Na pia tukiangalia katika nchi yetu hii tutapata kuona kwamba ndiyo kumekuwa na maandamano ambayo yamekuwa na vurugu, lakini pia kuna maandamano ambayo yamekuwa ya amani. Tukiangalia tu hivi majuzi, wale wafuasi wa klabu ya Arsenal wamekuwa wakiandamana wakiwa katika barabara tofauti tofauti, na hayo maandamano yamekuwa ya amani kabisa, hapajakuwa na vurugu, ile hali ukiangalia kumekuwa hata na furaha nyingi na mbwembwe na ngoma na mambo kama hayo kufanyika. Kwa hivyo swali ambalo tutakujiuliza ni ikiwa kweli tunaweza kufanya maandamano ya amani kama ile mfano huo wa Arsenali, kwa nini maandamano mengine yawe na vurugu? Katika ukiangalia hizi siku chache zilizopita, maandamano ya karibu kabisa ni yale ya bei ya mafuta kuongezeka. Na shirika letu la Vocal Africa tumekuwa tukinukuu yale mambo yanayofanyika, na katika hiyo siku moja peke yake tumeweza kunukuu vifo visivyopungua 20 katika nchi nzima, 20 deaths ambao vilitokea kutokamana na yale maandamano ya ile siku. Kwa hivyo haya ni maswali muhimu sana, na ukiangalia 90%, asilimia 90 wa wale waliouawa walikuwa ni vijana ambao ni miaka 35 kwenda chini, na wote 20 waliuawa kwa kutumia nguvu za polisi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo lazima tuweze kuuliza na tutafute jibu ambalo litaleta suluhu katika nchi yetu.
Najma, umemsikia hapa Bwana Khalid akizungumzia kuhusu vijana na vurugu, na ni hizi vurugu ambazo zinafanya baadhi ya kauli kutoka kwa viongozi kusema kwamba hao waandamanaji ni wakaidi na kwamba kushughulikia maoni yao inabidi wapigwe mikwaju. Lakini hiyo hoja ukitizama kuna uhalali hapa kwa sababu hizo vurugu zinazuka wakati wa maandamano ya vijana.
Mimi ama nani?
Nimuulize Bwana Khalid, Najma ni kama kuna tatizo kidogo na
Nafikiri ni swali zuri hilo. Hata ukiangalia kwa mfano wiki hii iliyopita Jumatatu tulikuwa na maandamano kule Nanyuki, na walikuwa wanapinga kile kituo cha karantini cha Amerika, na katika hayo maandamano watu wawili waliuawa. Na swali ambalo tunafaa kujiuliza, kwa nini vikao ambavyo vinazua masala kuhusu usimamizi katika nchi hii ndivyo ambavyo vinaleta vurugu? Na ukiangalia kiundani utapata kuona polisi ambao sasa wao wanafaa kujukumika kuhakikisha kwamba amani imepatikana, mara nyingi ndio wanaenda pale na wanaanza kuleta vurugu kwa wale vijana. Wanasema oh, hamujapewa leseni, hamujaruhusiwa kukutana, na ni jambo ambalo lazima tuseme kwa uwazi kabisa kwamba sisi kama Wakenya haki yetu iko kwenye katiba na haki yetu hatupewi na polisi. Polisi yoyote pale hafai kuingilia haki ya Mkenya ambayo imehakikishwa kwenye katiba. Lakini utapata mara nyingi Wakenya vijana wakijitokeza kuzungumzia masala ambayo labda yanapinga serikali ama ni masala ambayo huenda yakawa hayana msimamo sawa na serikali, tunaona polisi wanatumiwa kuingilia, kuvuruga na kuleta sintofahamu baina ya wananchi. Kwa hivyo, kwa msimamo wangu mimi kama mwanasheria na vile vile mwanaharakati, tunasema kwamba polisi lazima waweke mikakati ya kutosha kuwahakikishia Wakenya haki yao ya kuandamana, kwa sababu hiyo sio favor wanatufanyia, hiyo ni haki yetu ambayo imehakikishwa katika katiba ya Kenya.
Naam, asante sana Bwana Khalid. Na mtazamaji nikukumbushe tu kwamba